Kuna swala zima la maadili yetu kama viongozi. Hapa sasa ndo naomba nizungumze kidogo. Naomba kama ulikuwa unakunywa, unakaa baa, unakesha, naomba chonde, ukishakuwa kiongozi usinywe ukapitiliza. Tupo ndugu zangu? Kiongozi na staha. Yaani wale wananchi waseme tuna kiongozi. So aseme unaenda mwenyekiti wewe hivi. Unafika baa unakunywa, unalewa mpaka unaanza kutoa siri za nyumbani kwako. Unaanza kutoa siri za kwenye mikutano, siri za vikao unaanza kutolea baa. Kwa hiyo niwaombe sana, kunywa unaweza ukanywa mwenyewe, lakini usipindukie ukanywa ukapindukie. Na kama unywi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia uasherati. Uasherati. Kiongozi sasa hivi tujibane kidogo. Tufanyeje? Tubaki njia kuu, kwa sababu nakwambieni wenye viti tu.
Ni siku ambayo tumewaapisha wenyeviti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa halmashauri ambao walichaguliwa kwenye uchaguzi wa tarehe 27. Zoezi hili lipo kisheria kwa maana kwamba kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yao ni lazima wale kiapo cha uadilifu, lakini pia kiapo cha kutunza siri. Hii ni misingi ya kisheria ambapo ni miongozo ambayo inawafanya wao wanapoenda kutekeleza majukumu yao waweze kuzingatia matakwa ya kisheria. Maana yake ni kwamba kuwa watii na waadilifu kwa serikali, pia kwa wananchi wanaowahudumia. Lakini vile vile viapo vya kutunza siri, kwa kuwa ni viongozi wanafanya mambo mbalimbali ambayo yana siri ya nyaraka za serikali. Kwa sababu hiyo wanapaswa kula viapo hivyo ili waweze kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kwa msingi huu, baada ya tukio hili la leo, viongozi hawa wako tayari na kwa mujibu wa sheria wanaweza kuendelea na majukumu yao kama walivyochaguliwa na wananchi.
Leo rasmi tumetoka kuapa kwa uadilifu, lakini pia kiapo cha kutunza siri za serikali, na tunaapa kuwahudumia Watanzania, tutawatumikia vile ipasavyo, lakini pia kwa uadilifu na kulinda mali zao na wao kwa ujumla, kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Nashukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kusimamia mchakato, kunipitisha kwenye kura za maoni na mchakato wote mpaka nimekuja kugombea tena. Nawashukuru wanachama wenzangu wa tawi la Chole na wananchi wote kwa ujumla wa Chole ambao wameshiriki katika zoezi la kupiga kura tarehe 27. Kwa imani walionipa nawashukuru, na hili mimi naona ni kama ni deni kwangu, wamenikopesha. Kwa hiyo mimi baadaye inabidi niwalipe maendeleo, nisimamie maendeleo, kuhamasisha wananchi kushiriki shughuli za maendeleo, kusimamia ilani ya uchaguzi wa CCM, kuwatendea haki wananchi katika masuala mazima ya kuwatetea na kuhamasisha, ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Jibondo. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Namuomba Mungu tutekeleze ilani ambayo iliyopangwa na Mheshimiwa Rais.
Na hapo pia namuomba Mungu atuongoze vizuri katika uongozi wetu. Mimi ni kiongozi ambaye nimetokea kwa jamii ya wanawake na naahidi nitashirikiana na wanawake wenzangu kupinga ukatili wa kijinsia kwa jamii zetu.
Tupo hapa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia kwa ajili ya kuja kula kiapo wachaguliwa wote wa vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Kwa upande wangu nashukuru kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri na umeenda kwa hali ya amani na salama, na nawaahidi wananchi wangu walionikubali kwamba nitawatetea haki kama wao walivyonitendea haki ya kunipa kura nyingi katika uchaguzi uliopita. Naahidi nitakuwa mwadilifu, nitasimamia maendeleo na kuangalia changamoto za kijijini kwangu nikisaidiana na wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wanakijiji wangu kwa ujumla. Naona hali ya mabadiliko ya kimaendeleo itapatikana.
Nimegombea mjumbe wa serikali ya kijiji kundi la wanawake, na leo nimeapa ndani ya wilaya ya Mafia. Naahidi kutekeleza sera zote ambazo zitakazonikabili katika kijiji changu.
Nimegombea mjumbe katika kundi maalum. Naahidi kutekeleza na kuisimamia sheria ya nchi yetu, kuwasimamia wananchi. Naomba ushirikiano, na leo rasmi tumeapa, nipo tayari kuanza majukumu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.